La kuanzia hawana. Kuna wadogo zenu wamekuwa parokia wakiwa hata hawajaanza kujenga nyumba ya mapadre. Nye mnalo kanisa hili la kuanzia swali la muda. Naona tayari halitoshi eti. Lakini mnalo. Alafu kabla hamjawa parokia mlikuwa mmeanza kujenga nyumba ya mapadre ambayo leo tumeibariki. Hongereni sana. Askofu hawezi kupata kishawishi cha kuwarudisha kuwa kigango. Napenda pia niwashukuru na kuwapongeza kwa mambo mengine yaliyofanyika hapa parokiani kama vile kujenga uzio na kurekebisha njia. Najua kwamba kabla ya kuwatangaza kuwa parokia nimekuja hapa kinyemela mara kadhaa ili nione mnafanana fananaje. Na nilipoona kwamba mnatia matumaini, nikaona haya niwape hadhi ya kuwa parokia na mkawa parokia. Hamjanikatisha tamaa. Maendeleo mnayodhihirisha ni matokeo ya mambo yafuatayo. Kwanza ni matokeo ya imani yenu kama Wakatoliki. Naomba muitunze, muipalilie na kuimarisha imani yenu na maadili yenu ya Kikristo. Jambo la pili, maendeleo yenu ni matokeo ya mshikamano wenu. Nina sababu za kuamini kwamba mmeshikamana kama parokia. Lakini sio tu parokia inayoshikamana kwa maneno, ni parokia pia yenye majitoleo. Hongereni kwa mshikamano wenu, hongereni kwa majitoleo yenu. Sasa nawaomba muendelee kuimarisha mwelekeo wenu. Imarisheni imani yenu, imarisheni maadili yenu, imarisheni ushuhuda wenu na utume wenu. Nafurahi kwamba leo nanipa fursa ya kuzindua bango la kanisa mnalotarajia kujenga. Mnapojikita kujenga kanisa, mkumbuke kwamba ni kazi takatifu mnaifanya. Hiyo kazi takatifu ina umaana kutokana na uwepo wenu. Naomba kila mmoja aseme, sisi ndiyo kanisa.
Sisi ndiyo kanisa.
Sisi ndiyo kanisa.
Sisi ndiyo kanisa.
Mimi ni kanisa.
Mimi ni kanisa.
Mimi ni hekalu la Mungu.
Mimi ni hekalu la Mungu.
Kwa hiyo ninyi mlio kanisa, mnahitaji kanisa la mawe, mahali mtakapokusanyika kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, kuadhimisha masakramenti na kutakatifuza shughuli na maisha yenu yote. Naomba kila mmoja ashiriki kwa dhati, ashiriki kwa ukarimu katika shughuli hiyo mnayoenda kuianza. Mtaweza.
Amina.
Nawaalika mnapojikita kwenye shughuli hiyo, mjikite pia.
Kazi ya ujenzi wa kanisa ni kazi takatifu, isindikizwe kwa sala. Kwa hiyo mapadre na kamati tendaji mtengeneze sala ambayo kuanzia sasa mtaisali kusindikiza mchakato wa ujenzi.